Leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, ikiwa nafasi ya wewe kupata undani wa miongoni mwa mambo ambayo yameweza kutokea katika juma husika, yakiwa yamezua mijadala mbalimbali. Hivyo tunakuletea moja wa watu ambao ama makundi ambayo wanaweza kusaidia kuweza kujua undani wa jambo lenyewe. Na katika siku za hivi karibuni swala la Loliondo limekuwa likiwa na mjadala mkubwa. Kuna wakazi wa eneo hilo wakidai ya kwamba wamebomolewa nyumba zao na kuchomewa moto, wakieleza kwamba eneo ambalo wao wapo limetajwa kama pori tengefu wakati si kweli. Madai hayo ya wakazi hao pia yamekwenda mbali na kusema kwamba wanahoji imekuwaje basi wao wakatendewa vitendo kama hivyo katika eneo ambalo wanaamini halina shaka, lakini wakitaja kwamba wanafanyiwa hivyo kwa sababu za uwepo wa wawekezaji. Studioni kuliangazia hili kwa kina kabisa tumemwalika Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe kuweza kujua ufafanuzi wa kina. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika hii leo, na karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Salama kwema?
Alhamdulillah.
Loliondo imekuwa ni kitu ambacho sasa kimezua mjadala katika wizara ambayo wewe unaisimamia, wakazi wenyewe wakisema ya kwamba wapo katika eneo ambalo si pori tengefu, wanaondolewa kimakosa. Lakini leo studio naona umekuja na ramani kabisa. Ramani hii inatuonyesha nini katika hili ambalo linaendelea kule Loliondo?
Asante sana.
Naam.
Ramani yetu hii inaonyesha pori tengefu la Loliondo.
Naam.
Upande wa kaskazini ni mpaka wetu na nchi ya Kenya. Na upande wa mashariki ni mpaka kati ya pori tengefu la Loliondo na hifadhi ya taifa Ya Serengeti.
Serengeti.
Upande wa mashariki huku kwa kufata huu mpaka huu, huku mashariki ni pori tengefu la Ziwa Natron.
Okay.
Na Ziwa Natron lenyewe liko hapa. Sasa pori tengefu la Loliondo ni hili eneo lote hili hapa lenye kilomita za mraba 4,000.
Okay.
Ni eneo kubwa sana. Ukitaka kulijua vizuri ujue wilaya ya Mwanga ina kilomita za mraba 1,600. Kwa hiyo hili ni eneo kubwa sana.
Zaidi ya mara mbili.
Ni hekta 400,000.
Okay.
Kwa hiyo ni eneo kubwa sana. Na limetengwa kama pori tengefu mwaka 1957. Kwa hiyo hakuna swali kwamba sio eneo, ni eneo la vijiji. Hakuna eneo la vijiji hata moja katika eneo hili. Hakuna eneo hata moja ambalo ni eneo la vijiji, isipokuwa kuna watu wanaishi humo. Kuna mifugo iko humo. Na kutokana na sheria ile ya uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini namba 5 ya mwaka 2009, tumepewa madaraka na sheria ile kutenga matumizi maalum ya mapori tengefu kutokana na hali halisi ambayo ipo.
Ipo, na.
Kwa hiyo tumetenga hapa kipande cha hekta hiki ambacho unakiona cha kijani hapa, unakiona hapa, hekta 1,500, kilomita za mraba, ni samehe. Kilomita za mraba 1,500 ziwe zibaki kama pori tengefu na zisimamiwe na serikali, na kipande cha kilomita za mraba 2,500 tumesema ziachiwe wananchi ili waweze, hao wanaoishi humo waweze kuchunga mifugo yao, waweze kulima, waweze kujenga, kwa sababu vitu vyote hivyo haviruhusiwi ndani ya pori tengefu.
Kwa nini hili iliamua kuwa eneo la pori tengefu, waziri?
Kuna mambo labda manne ya msingi. Kwa nini tumeamua kwamba hili libaki kuwa pori tengefu? Sio kwa nini liwe, hapana. Kwa sababu yote eneo lote hili ni pori tengefu.
Kwa nini hili libakie?
Kwa nini hili libakie? Cha kwanza, hapa upande wa magharibi hapa ni hifadhi ya taifa Ya Serengeti.
Serengeti.
Na asilimia 50 ya maji yanayotumiwa na wanyama katika hifadhi ya taifa ya Serengeti yanatoka katika eneo hili.
Okay.
Hii ni sababu ya kwanza, kwamba kama litakuwa ni eneo la kuchunga, Vyanzo vyote vya maji ambavyo viko hapa ambavyo vinatoa maji kwa ajili ya Serengeti vitakauka, na kwa hiyo pori tengefu hifadhi ya taifa ya Serengeti itakufa,
Itakosa maji na wanyama.
itakosa maji na kwa hiyo haiwezekani. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba hili ndio eneo kuu la wanapozalia nyumbu wa Serengeti. Unajua Serengeti ina nyumbu kama milioni 2 na mwezi Machi na Aprili huwa wanazaliana katika eneo hili.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuliweka eneo hili kama sehemu ya hifadhi ili kulinda pori hili la Serengeti. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana ni uoto ule wa asili. Kwamba kama wanyama wataendelea kutumia hili eneo wakati wanatawanyika na kuzunguka, ule uoto wa asili lazima ulindwe usiharibike ili kuliokoa pori hili la Serengeti. Lakini cha mwisho, eneo hili pia linatumika kama eneo la utalii wa uwindaji, lakini pia eneo la utalii wa picha na activity hiyo shughuli inaliletea pesa za kigeni serikali.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio mambo muhimu. Lakini pia kwa upande huu ili wananchi wasibugudhiwe, tumewakatia kipande asilimia 62.5 ya pori lote ili waweze kujengewa maisha yao.
Okay.
Hivi sasa tumelenga kuwaletea maji katika eneo hili kwa ajili ya mifugo yao, lakini pia na kwa ajili yao wao wenyewe, na mradi wa kutekeleza huo upo wa serikali. Shida inayokuwepo ni propaganda inayopigwa hapa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yanataka kuona mgogoro unaendelea, kunakuwa na mgogoro, kwa sababu wakisema kwamba wananchi wa Umasaini wa Loliondo wanaonewa, kule nje ya nchi yetu wanapata pesa ya kuja kutatua mgogoro.
Lakini moja ya vitu ambavyo waziri vinazungumzwa na hawa wenyewe wakazi wa pale ambao wanasema wao wapo nje ya eneo la pori tengefu, wanasema haya yanafanyika kwa sababu tu kuna mwekezaji anatakiwa kupewa ile eneo, ndio maana wao wanafukuzwa. Ukweli wa hili upo hasa ukionyesha hiyo mipaka ile eneo lenyewe.
Sasa kama unachukua pori tengefu lote ambayo huyo mwekezaji wanayemsema, huyo mwekezaji wanayemsema alipewa mwaka 1992. Alipewa eneo lote hili kwa ajili ya uwekezaji wa uwindaji tangu mwaka 1992. Sasa kama ilikuwa ni kumlinda, basi yeye ndio angepewa eneo kubwa.
Okay.
Yeye ndio angepewa eneo hili kubwa ili aweze kuwinda kwa nafasi yake. Na mtu huyu ambaye anatuhumiwa hapa amefanya shughuli nyingi sana za kijamii mle. Amejenga shule za sekondari, amejenga shule za msingi, amejenga zahanati, amejenga vitu vingi humo. Tofauti yake na haya mashirika haya yasiyo ya kiserikali na wawekezaji wengine ambao hawasemwi katika maongezi haya ni kwamba hawapi hela viongozi au watu ambao wanaweza kuwa na kupaza sauti. Anajenga miradi ile ya kijamii badala ya kuwapa watu hela, shangazi amefariki wakapata sendi kwenda kushiriki kwenye mazishi. Lakini hebu tudili na mambo yale muhimu, kwa sababu humu nchini tuna vitalu vya uwindaji 160 na hiki ni kimoja tu kati ya hivyo vitalu, na si lazima huyu mtu aendelee kubaki hapo. Kitu muhimu ni kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji yanayokwenda Serengeti vinalindwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Serengeti inakuweko. Maeneo ambayo wanyama wanazaliana yanalindwa ili kuhakikisha kwamba Serengeti inakuweko. Lakini pia Eneo ambalo wananchi wanakaa bila kubughudhiwa na mtu yoyote linatengwa, na huduma zile zinazotakiwa zinaletwa. Shida ambayo hatunayo sasa ni kuleta hizo huduma, kwa sababu mashirika haya yanachochea wananchi kabisa wakatae hata kuletewa maji. Kwa hiyo ni mgogoro ambao una maslahi binafsi sana.
Ukiwa kama waziri alafu ukawa unasikia hizi taarifa kwamba nyie mnambeba mwekezaji wakati ili eneo lenyewe linaonekana la pori tengefu mlipoliweka na eneo ambalo mmeacha makazi, kwa hiyo zaidi ya asilimia 2.5.
62.
62.5 ambapo pori tengefu ni 37.5. Huwa mnapangua vipi hizi hoja ama madai ambayo yanazungumzwa na wananchi pamoja na mashirika yenyewe ya kutetea haki za binadamu kuwaeleza kwamba eneo lililopo ni hili, kama huyu yupo mwindaji amepewa hapa kwa mamlaka hii, na nyie mnatakiwa mfanye kazi zenu katika eneo hili?
Unajua hii maongezi haya tunayofanya haya ndio umuhimu wake, kwamba watu wanaweza kuelezwa kama kuna watu ambao wana eneo lao wanaishi ni la urithi, kwa hiyo wanasukumwa, wanaondolewa nje, wakati eneo lote hili ni pori tengefu na limetengwa kisheria mwaka 1957. Kwa hivi ni muhimu tu kwamba kuwasihi wananchi wauone ukweli na kitu ambacho kwa bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza haya mashirika yote haya yafanyiwe uhakiki upya. Ukiangalia haya mashirika, maana mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali linakuwepo moja au mawili katika eneo, na katika eneo linapokuwa ama linapelekea wananchi maji au linasaidia wananchi kujenga shule au linasaidia wananchi kujenga hospitali. Haya hayajengi hata darasa moja, hayachimbi barabara moja, hayapeleki mpira mmoja wa maji, hayafanyi chochote. Kazi yao kuchochea mgogoro kati ya serikali
na wakazi wa pale. Mwaka 1957 waziri ndio anasema kwamba ili eneo lilitengwa rasmi kisheria kabla ya baadaye kuja huruma ya serikali na kusema kwamba acha wananchi na wenyewe waingie humu ndani.
rasmi kisheria,
Shida ilikuwa wapi ama kosa lilifanyika wapi, na hatimaye sasa hawa wananchi wanaona kwamba ama wakazi wa pale wanaona wana haki ya kilomita zote hizo 4,000?
Unajua wakati panatengwa kwanza, busara ya kutenga ilikuwa ni kulinda hifadhi ya taifa ya Serengeti na hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, kuweka eneo la bafa ambalo wananchi wanaweza kuingia na kutoka. Wakati ule sheria ilikuwa haikatazi wananchi kuingia na kutoka, lakini wananchi pia walikuwa wachache sana, na eneo lenyewe kama unavyoona ni kubwa sana.
Okay.
Kwa hivi hakuna mtu alitegemea au angalau wahifadhi wa wakati ule hawakutegemea kwamba inaweza kutokea mpaka hapa tulipofika, ambapo watu wa nchi jirani ambao kule kwao kila kipande cha nchi kimegawanywa na kila mtu amepewa kipande chake, wale wachungaji wa kiasili hawana mahali pa kuchunga. Kwa hiyo wanaona huku Ngorongoro kama eneo lao la shamba la bibi ambapo wanaweza kuleta mifugo yao wakachunga. Kwa hiyo mgogoro huu si baina ya serikali na wananchi wake wa Tanzania hata kidogo. Na zile NGO ambazo ziko pale, yale mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yako 38 katika wilaya hii moja yenye watu wasiofika 100,000, mangoo 38.
moja
Na ma NGO haya yana viongozi wengine ambao uhalali wa uraia wao haujulikani, wako mahakamani kujibu tuhuma za kukaa nchini bila kufata sheria. Kwa hivi tuna hali hapa ambayo watu wanatumia hela kuchochea mgogoro, ili mgogoro ukichochewa ukiwa juu, wanarudi kwa wafadhili wao huko Ulaya, Marekani, kuwaomba wapate pesa ili waje Tanzania kutatua mgogoro.
Sasa kwa nini hawa watu ambao wanaonekana wanatoka nje ya Tanzania wanaingia kusema kama walivyosema kutafuta malisho, wanaachwa, alafu wanakuja sasa kuleta hii shida kubwa ya kiwango hicho? Udhibiti wa eneo hili umekuwaje?
Ngoja nikwambie, tarehe mwezi Juni tulitoa taarifa kwamba katika eneo hili watu wanaoishi humo waondoke, ikikumbukwa kwamba nyuma ya hapo mwezi Februari, Januari walifanya reki hapo kuangalia ni watu gani wamo humo, wamejenga kiasi gani. Hakukuwa na boma zaidi ya 10. Lakini juzi wakati wanafanya sasa kuwaondoa watu katika eneo ambalo ni la hifadhi, kulikuwa na wamejenga maboma yale ya maboma ya kufugia yale yamejengwa maboma zaidi ya 100 katika eneo hili, na yanapojengwa yanajengwa karibu karibu na mpakani mwa Serengeti, sio pori tengefu, ndani ya hifadhi, karibu na hifadhi ya Serengeti, ili usiku, mchana unaona ng'ombe ziko pale, usiku zinakwenda mpaka kilomita 40 ndani ya Serengeti. Na wakati mwingine wanapokuwa huko ndani ya Serengeti, wakati watalii wanakuja asubuhi kwenda kuangalia wanyama, badala ya kuona zebra wakaona mbogo, wakaona tembo, wanakutana na ng'ombe hizi zinazotoka nchi jirani zinachunga huko. Na lengo kama hatukusimama imara ni kuua Serengeti.
Kuna watu ambao wanasema ni vigumu kumtenganisha Masai na mambo haya misitu ama mapori, kwa sababu watu wengi wanaamini hawa watu wamekuwa maisha yao yakiwa ndani ya maeneo hayo. Kunakuwa na wepesi ama ugumu gani kwenu nyie sasa kama serikali kuweza kukabiliana nao na kuwafanya wao waweze kutambua kwamba sawa, sisi ni watu ambao tumekuwa tukiishi maeneo haya, lakini mipaka yetu ni hii na kufika hapa haturuhusiwi kwa ajili ya faida ya nchi kwa ujumla wake?
Katika kipindi cha miaka kama 5 hivi kumekuwa na ulegevu katika kuyalinda haya, kwa sababu kwanza wafanyakazi ni wachache, lakini pia vishawishi vingi. Kumekuwa nchi nzima, sio Loliondo peke yake. Utakuwa umesikia kilichotokea Kagera na Geita na kinachoendelea katika mkoa wa Tabora na mkoa wa Rukwa na mkoa wa Mbeya. Iko mifugo mingi sana ndani ya hifadhi zetu, na tumekuwa tunaiondoa huko, pamoja na zoezi la taifa zima la kuweka beacon, kuweka vigingi katika mipaka yote ya hifadhi zetu yote, Serengeti, Ngorongoro, Loliondo, Kigosi, Moyowosi, Biharamulo, Karagwe, kote tunaweka vigingi, na kote watu wameingia, wamejisahau, wameingia ndani. Na katika maeneo mengine kama hapa wanasema hapana, hii ni ardhi yetu, wala sio, wala haijawa pori tengefu. Kwa hiyo katika kuweka hivi beacons hizi na kuhakikisha kwamba haya maeneo yanalindwa, basi tumekutana na hali hii katika maeneo mengi. Utaona kwa mfano Morogoro, kama unakwenda Dodoma kutoka Morogoro, ukipita mto Wami pale Dumila, unaona mto umekauka. Na wakati mwingine unakuta vijana wanacheza mpira pale kwenye mchanga ambapo mto ulikuwa unapita zamani. Yote haya ni madhara ya uharibifu wa mazingira ambao kwa sehemu kubwa umefanywa na mifugo ambayo inaingia huko. Ukiwa unaenda Lindi sasa, ukipita kwenye mto Pangani, unaanza kushangaa hivi hili daraja la Mkapa lilijengwa kwa sababu kamto kamebaki pale ndani kadogo sana,
wakati daraja kubwa. Tarehe 12 mheshimiwa, tarehe 12 mwezi Agosti ndiko ambako wakazi wa Loliondo wanalalamika kwamba zoezi la kuchoma moto na kuwaondoa lilirejea tena. Hakuna njia mbadala ya kuweza kuwaondoa hawa watu wasije wakawa wanalia na athari hizi za kuchomewa makazi yao na kuondolewa Kwa nguvu, na wengine wanadai kwamba hata haki za binadamu hazikufuatwa.
Kwanza nataka kusema hakuna haki ya binadamu iliyovunjwa. Na kila mtu alipata matangazo on time. Wale walibaki pale walikaidi tu amri iliyokuwa imetolewa. Na hawa watu wamepewa eneo la kukaa la hekta 250,000 katika eneo lote hili. Kwa hiyo eneo mbadala la wao kukaa wale wa Tanzania lipo, na mipango ya serikali ya kuwaletea huduma zote ipo. Tunachosema wageni wote lazima waondoke, wanaochunga katika eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima waondoke, si wa nchi jirani hii hapa, si wa nchi jirani zingine zile tunapakana nazo kule magharibi au kule kusini, wote lazima waondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano. Huku Tanzania hatuna shamba la bibi ambalo majirani nao wanaweza kuja na kuchunga mifugo yao. Hata kama ni majirani ambao wanaanzisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kupiga kelele, na kwa sababu wanapewa fedha kutoka Ulaya huko kila siku, lazima wapige kelele huko huko. Utakumbuka kuna mama mmoja anaitwa Nurland ambaye yeye alipigwa PI hapa Tanzania, yani alifukuzwa hapa Tanzania, amekwenda mpaka Sweden. Maana yeye ndio aliona hii ni biashara nzuri alikuwa anaifanya ya kuwachochea wananchi wa Loliondo. Wakishachochea akawachochea kutosha, anaacha mapambano kati ya wananchi na serikali, yeye anarefaria, anaangalia kutoka kando, akaondolewa. Lakini bado wako wengine ambao wana kesi pale. Na yuko mmoja ambaye alikuwa na passport ya Tanzania aliyoipata kibatili, amenyang'anywa, lakini amefanya tena utaratibu na kwa jina lingine amepewa passport nyingine. Serikali inashughulikia wote hawa.
Waziri, kitu kingine ambacho wakazi hawa wanadai, wanaoituhumu serikali kwamba mnawafukuza ama mnawaondoa katika eneo hili ili kuwaziba mdomo, kwa sababu wanadai kuna uwanja wa ndege ambao huwa unatua pale ndege na watu wanabeba wanyama na kuondoka. Madai haya yapoje?
Ni kweli kwamba kulikuwa na uwanja wa ndege hapa karibu na mpaka hapa miaka kama 4-5 iliyopita, lakini tangu wakati ule uwanja ule umekaguliwa miaka 3-4 iliyopita na Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kupigwa marufuku. Kwa hiyo pale hakuna uwanja. Na wamekuwa wanaomba kwamba wafungue huo uwanja, lakini hakuna mtu ambaye amewaruhusu na ndege haziruki hapo. Hakuna uwanja ambao haujulikani ulioko hapo.
Okay.
Yeah.
Na madai haya ya watu kulalamika, wengine wakitumia hizo NGOs ambao umesema kuna zaidi ya 38 katika wilaya moja, wengine wamefikia hatua wanasema unapaswa uwajibike kisiasa kutokana na mambo ambayo yanaendelea ikiwemo ya watu kuchomewa nyumba zao na kuondolewa.
Sikiza nikwambie. Hawa ambao tunawaondoa kwenye pori tengefu ili eneo hili la pori tengefu hapa ni sawasawa na wale ambao tumewaondoa Burigi, tumewaondoa Biharamulo, tumewaondoa Rukwa, tumewaondoa Chunya, tumewaondoa maeneo yote ya Tanzania. Wale watu wote ambao wanaingia kuchunga, kulima, kujenga ndani ya hifadhi za taifa tunawaondoa. Na tunawaondoa kama ambavyo sheria inataka. Tena hapa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 17 mwezi Agosti, watu wote na mifugo yote ilikuwa humu iliondolewa. Hawa ambao juzi na siku ya Ijumaa, Jumamosi wamekamatwa ni watu ambao wamechochewa kwamba warudi, na mpaka sasa wanachochea watu kwamba warudi. Sasa hawa ambao wanarudi hatuwaondoi tu na kuambia mmetoka nje. Hapana, tunawakamata kwa sababu wamevunja sheria na tunawapeleka mahakamani, na zile ng'ombe ambazo tumezikamata tunazipeleka mahakamani ziwe exhibit. Na kwa sheria hii ya wanyamapori kifungu cha 21 sehemu ndogo ya kwanza na pili, Ukionekana na hatia ya kuingia ndani ya eneo lililohifadhiwa utapigwa faini.
Okay.
Lakini kama umeingia na bunduki, umeingia na bunduki, umeingia na gari, umeingia na ng'ombe, umeingia na kondoo, vitu vyote hivyo ambavyo vimekufanya wewe uvunje sheria vinataifishwa. Kwa hiyo hivi sasa tuna ng'ombe zaidi ya 900 ambazo zimekamatwa na zimefikishwa kwenye mahakama ya Mugumu na tunangojea uamuzi wa mahakama labda leo au Jumanne ijayo kwa ajili ya utekelezaji, kwa sababu haiwezekani eneo limeondolewa kisheria na kwa amri ya sheria, na amri hii imesimamiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Loliondo. Halafu baada ya serikali kumaliza kazi tunasema wewe huna mamlaka hapa, tunaingiza ng'ombe hapa ni kwetu, basi tumezikamata.
Okay. Neno lako sasa kwa hawa wakazi ambao wapo eneo la Loliondo, hasa wale ambao wanaingia katika ile eneo ambalo hawapaswi kuingia, ambao ni pori tengefu, ukiachana na zile kilomita 2500 ambazo wananchi wanatakiwa kuzitumia, hizi 1500 ambazo mmezidhibiti. Je, hii ondoa ondoa ama operation ya kuhakikisha kwamba pori hili linaendelea kubaki kwa matumizi hayo itakuwa ni endelevu ama kuna wakati mtakuwa mnalegalega, kwa hiyo wakiingia si mbaya?
Nataka nikueleze, japo si vizuri kusema siri za ulinzi, kwamba eneo hili tutalilinda kikamilifu na hakuna mtu atakayeruhusiwa kuleta ng'ombe, kulima au kufanya kazi ambayo haina uhusiano na kuhifadhi wanyamapori. Kwa hiyo hakuna ulegevu utakaotokea hapa, kazi tu. Na wananchi hapa, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuendelea na maisha yao vizuri, jambo la kwanza tutawapelekea maji katika vijiji vyao ili waweze kunywa wao wenyewe, na lakini pia wananchi waweze kupata maji kwa ajili ya mifugo yao. Maeneo mengine wananchi kama katika eneo hili la kilomita za mraba 2500 watataka wawe na jumuiya za kuhifadhi wanyamapori, pia tutawasaidia ili wawe na hizo jumuiya za uhifadhi wa wanyamapori WMA, na waweke wawekezaji wao na wafaidike na urithi wa wanyamapori ambao uko hapa. Tutawasaidia wafanye hivyo. Lakini hatutakuwa na msalie mtume. Hakuna mhali katika kuruhusu mtu kuingia katika hifadhi. Hatutakubali.
Na Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru sana kwa kuchukua nafasi yako kuja kututolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya pori ama eneo zima la wilaya Loliondo ambayo lina ukubwa wa kilomita za mraba 4000 huku kilomita 2500 zikitumika kama makazi na shughuli zingine za kawaida za kibinadamu, lakini kilomita 1500 za mraba zikiwa zimetengwa kwa ajili ya pori tengefu ili kuhakikisha kwamba hifadhi ya Serengeti inakuwa salama wakati wote na wale wanyama ambao wapo katika hifadhi hiyo waweze kupata mahitaji yao ikiwemo maji, lakini pia kuna eneo ambalo nyumbu wanastahili kwenda kuzaa katika eneo hilo la pori tengefu la Loliondo. Nashukuru sana kwa ufafanuzi ambao umetupatia hii leo.
Asante sana. Na tayari eneo hilo halina ng'ombe hata mmoja tena. Hakuna. Na hata rudi.
Na ni maneno kwake Waziri Profesa Jumanne Maghembe akisema kwamba kwa sasa pori tengefu halina ng'ombe hata mmoja na hakuna ambaye atakayethubutu kurejea tena katika eneo hilo. Tumekuwa katika mizani ya wiki ambayo naamini imeweza kutoa somo tosha kulingana na kile ambacho kinaendelea katika eneo la Loliondo, moja ya maeneo ambayo yamekuwa korofi kutokana na watu kuingia katika maeneo ambayo ni pori tengefu lilotengwa kwa mujibu wa sheria mwaka 1957. Naitwa Nurdin Selemani, tukutane wakati mwingine tena katika Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.